Simba bado hajafuzu kombe la dunia la vilabu, lakini anao nafasi ya kuweza kufuzu na ameorodheshwa tu katika zile timu ambazo zinawania kuweza kufuzu kombe la dunia la vilabu mwaka 2025. Muundo mpya wa kombe la dunia umekuja kitofauti na unajumuisha timu 32 ambapo zote ni kutoka katika mabara sita. Katika bara la Ulaya wataingia timu 12, Amerika Kusini timu 6, Amerika Kaskazini timu 4, Afrika zitatoka timu 4 na Asia zitatoka timu 4 pia. Pia mmoja pia ya timu pia kutoka Oceania itatoka hapo ambao utakuwa ni wenyeji. Timu zitakazoshiriki ni mabingwa wa bara la husika kuanzia mwaka 2021 hadi 2024, ambapo kwa muda huo kombe la ligi ya mabingwa Afrika lilienda kwa Al Ahly na Wydad. So Wydad na Al Ahly wamefuzu moja kwa moja na kuchukua ubingwa kutoka mwaka 2021 hadi 2023. Nafasi nyingine mbili zitapatikana kwa kuangalia viwango vya alama kutoka katika timu mbalimbali zilizoshiriki michuano ya kafu kwa upande wa Afrika, ambapo hesabu zinapigwa kwa alama 3 za ushindi kila mechi, alama 1 kwa sare na alama 3 tena kwa kusonga mbele kutoka hatua moja kwenda nyingine kwa muda wa mwaka 2021 hadi 2024. Hapa Mamelodi Sundowns wamepata kigezo cha kushiriki kama moja ya timu iliyojikusanyia pointi nyingi sana. Kwa upande wa Simba, ili Simba iweze kufuzu kucheza kombe la dunia inabidi ishinde mechi kwenye kukusanya alama, ambapo anatakiwa amfunge Esperance, CR Belouizdad na Petro Atletico de Luanda aweze kuzifunga, ambazo zenyewe zina alama pointi 75 na 59 na 49 kwa jinsi nilivyozitaja hivyo. Ama vinginevyo achukue ubingwa wa ligi ya Afrika msimu huu. Kama atabeba ubingwa wa ligi, ubingwa wa klabu bingwa Afrika msimu huu, kama unavyojua katika kundi lake bado mambo yanaendelea. Kwa kama akibeba ubingwa wa msimu huu atakuwa ana nafasi kubwa ya kuweza kufuzu kombe hilo la dunia. Kwa hivyo hivyo ndivyo vigezo vya kuweza kuhakikisha. Kwa wakati wa ligi michuano ya kufuzu ikianza, anatakiwa afunge Esperance, amfunge Belouizdad pamoja na Petro de Luanda. Akiwafunga hao na kuchukua pointi zote hizo, basi atakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kusogea mbele kuweza kufuzu. Kwa hivyo akichukua pointi za nyumbani zote za nyumbani na ugenini, mechi zote hizo Esperance, Belouizdad pamoja na Petro de Atletico, basi atakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kufuzu. Au la sivyo, akitaka aweze kufuzu, basi anatakiwa abebe kombe la klabu bingwa Afrika 2024.